Hapo yuko madaktari wengine bwana. Eti daktari kabisa, dokta wa kike anipima mimi, ananiambia jogoo wangu hapandi mtungi. Mimi. Ila bwana mimi jogoo wangu tena sasa hivi ya wiki. Ah.
Ha, Anko Boya analia?
Analia.
Ah, hata mimi nasikiga wanaume awaliagi. Mwanaume akilia tu analia kimoyomoyo, alia hadharani hadharani. Sasa mbona huyu analia?
Mimi sijui, tumuulize analia nini.
Tumuulize? Tumuulizeje?
Tumuulize Anko Boya unalia nini?
Haya. Anko Boya, unalia nini?
Basi nalia basi, si ndio hivyo tu. Eti samanini. Kwa mfano mtu, unajua kuna msemo mmoja unasema ukiona mtu mzima analia ujue ana jambo. Samani, kuna jambo. Sasa mnapoona analia ujue kuna jambo linatatiza katika moyo wangu. Mimi nimeenda zangu hospitali vizuri kupima ugonjwa wangu wa DSTV nani HIV. Nimefika pale daktari ananipima, ananiambia mimi jogoo wangu hapandi mtungi. Sasa mimi jogoo wangu hapandi mtungi mimi. Eti sasa hivi tena anakuwa na uwezo ule wa kuwika.
Ha, anasema yeye jogoo wake hapandi mtungi?
Eti. Sasa alafu Anko Boya akili hata hana. Sasa kama jogoo hapandi mtungi yeye hapo analia nini?
Sasa hapo mimi sijaelewa. Kwani jogoo anapandaga mtungi?
Kuanzia lini jogoo hapandagi mtungi? Ndio maana dokta akamwambia kwamba jogoo hapandi mtungi. Nia yake dokta huyu hapa akajenge banda.
Ah, kwa hiyo hapa akajenge banda amweke jogoo wake.
Ndiyo, sio kwenye mtungi.
Wewe hapo Anko Boya, wewe hapo inabidi umtafutie pa kukaa huyo jogoo wako kama hapandi mtungi.
Ndiyo. Au cha kumshauri kwa wewe kwenu sikuna banda la bata?
Ndiyo.
Chukua jogoo wako afu mpeleke kwa kina Njeli akakae.
Ndiyo. Si hapa tunakuhurumia. Wewe hapo mchukue jogoo wako umlete kwetu. Mimi hapa nakutunzia siri. Namweka kisiri siri, anakaa hapo, wewe unajenga banda lako. Kwa hiyo wewe utakuja mchukue ukishamaliza kujenga banda lako.
Hata usilie.
Au sio? Alafu ndo maana kumbe ndo maana unajua Muhimbili Mirembe wanaacha watu wazima mtaani, wanachukua watu wazima eti wachukua. Mirembe wanapeleka watu wazima vichaa watu wacha. Sasa mimi nimemalisha jogoo huyo. Jogoo wangu mimi nimemalisha jogoo wangu alikuwa anawika kokoliko yule ambaye alikuwa anapanda ameshapanda kwa kina Sala pale. Anapanda panda ovyo sana sasa hivi tena kupanda ndo hawezi. Jogoo wangu wa wiki tena kokoliko hamna.
Huyu hapa kuku wake au jogoo wake atakuwa anaumwa.
Afu anaumwa nini ujue? Huyo hapo atakuwa anaumwa mdondo.
Ndiyo, kama sio mdondo basi deli.
Sasa Anko Boya, unajua nini? Chukua pilipili, ponda ponda, changanya na tumbaku kama utaipata, alafu mponde ponde mnyweshe pale maji yake, jogoo wako anapona vizuri sana.
Ndiyo, au ukishindwa hiyo au chukua painkiller na panado, unachanganya changanya ndio unapata dawa, unamchukua jogoo wako unamnywesha anapona.
Sasa sikilizeni. Kwa sababu mmenikuta nimekaa zangu hapa, sina stori na mtu yoyote, nalia mwenyewe kwenye moyo wangu, tunalia ndani ndani, nalia pole, najipa pole mwenyewe. Kwa naomba muendelee na safari, maana mnielewi, mimi sijamaanisha jogoo huyo mimi.
Huyu hapo au atakuwa yule jogoo wake atakuwa yule kama kuku kishingo. Yule hivi kuku kishingo.
Kuku kishingo.
Kishingo, kuku kishingo.
Kishingo.
Mbona jinyonga unaning'inia?
Heheheya. Haya mwanamke mwenzangu, mtoto wa mjini, niko hapa nakuletea mambo mazuri, nakuletea mambo bam bam, mambo yetu yale ya michezo ya kitandani. Haya, unatoka kulikotoka eti oh, mwanamke unaongea mbele ya wanawake wenzio, hujawahi kuona raha ya ndoa. Na mwanaume kabisa umekaa na sauti yako nzito, unaongea mbele ya wanaume wenzio, hujawahi kusikia, hujawahi kuwa na heshima ya ndoa. Kwa nini? Kuna kitu kinaitwa T-Power Powder. Upo. Hiyo inakufanya mwanaume unabustika kidogo, eh? Alafu unakuwa na nguvu fulani amazing zitakazomsababisha mke wako asikukimbie. Haina kemikali, ila ni dawa asilia, ni mimea inayotufanya tunakuwa huru. Kazi kwako. Kwio hiyo kwio.